Simulizi ya video. Hapa kuna simulizi ya tukio linaloonekana kwenye video kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mwanzo wa safari ya usiku. Kijana mmoja aliyevaa mavazi meupe na kofia ya Kiislamu anatembea usiku wa manane akiwa ameshika tochi gizani miongoni mwa migomba huku akiongea na kulalamika kwa hasira kuhusu wezi. Kusimama na kuchunguza. Anasimama kwenye eneo fulani la udongo na kuanza kupekua chini kwa mkono na kuongea kwa sauti kubwa akisema akili mali, akili mali, akionyesha dalili za kufanya jambo la kishirikina au kutafuta kitu. Tishio kwa wezi. Anazidi kulalamika kuwa wezi wakija kesho kuiba lazima wakamatwe au wakome, kisha anaondoka kwa kasi na kupotea gizani miongoni mwa miti. Kijana wa pili kuingia eneo hilo. Sehemu inayofuata inaonyesha kijana mwingine akiwa amevaa shati lenye mistari na suruali ya jeans, akitembea barabarani usiku na kuelekea kwenye eneo lile lile la migomba. Jaribio la kuiba. Kijana huyo mwenye shati la mistari anaingia kwenye migomba na kuanza kuchuma au kuiba ndizi huku akiongea kwa sauti ya chini akijaribu kujihadhari. Kukamatwa na mtego. Wakati akiendelea na kitendo chake cha kuiba,
Meupe anatokea ghafla na kumshika na kusababisha mwizi huyo kuanguka chini na kupiga kelele za kuomba msaada kwa hofu.
Kika kila siku wananibia, kila siku wananibia. Hawa leo, hawa leo, hawa leo watakoma. Hawa leo watakoma sana leo. Lakini masiara kabisa. Nimeshaambia mtaani, nimeshakuibiwa, nimeshakuibiwa. Wanafikiri masiara. Nimeshaambia mimi mchawi, hawaamini. Sasa hawa watakoma sasa. Tafute dawa kabisa, nitafute visehemu yangu mimi cha kuhifadhia dawa kabisa hapa hapa. Watakoma sasa mara hii. Leo watakoma sasa. Siku anakuja mtaani mtu anakuiba ndizi zangu. Ndio mimi naye. Akili mali, akili mali, akili mali, akili mali, akili mali, akili mali, akili mali. Hapa sasa kesho atakayekuja kuiba lazima cha moto, lazima atakikoma. Moto wangu nitafute njia.
Leo sielewi hapo na dosi zangu mimi sielewi hapa. Ndio. Yaani yule mzee nitamkomesha mzee John, nitamkomesha. Yaani mzee leo nitamkomesha nichukue ndizi na asili wangu. Mwenyewe basi sielewi. Na mtu kungua hapa. Kama siku zote nikija kuiba humu kwa mzee John, naona mabadiliko fulani. Mama leo sielewi, naona mabadiliko na shamba la mzee John. Naona nini leo? Siku zote nikiiba sioni kama sasa hivi. Shida sana mchana. Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani?